Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa, kama ilivyo ada na kama unavyoona hali halisi hapa maeneo ya viwanja vya Tazama hapa Mgeni Nani, kazi kubwa inafanyika na jambo kubwa linafanyika tangu siku ya Ijumaa. Leo siku ya Jumapili, jambo kubwa kabisa linafanyika hapa au linaenda kuandikwa, historia inakwenda kuandikwa kama ilivyoandikwa maeneo tofauti tofauti. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri anafanya vita nzito katika baadhi ya viwanja tangu atoke katika nchi tofauti tofauti, na hivi sasa imekuwa zamu au fursa ya wakazi wa maeneo ya Mgeni Nani hapa Dar es Salaam. Mambo makubwa kabisa yanafanyika hapa, lakini pia kama hiyo haitoshi, huruma, tuzingatie neno huruma, tuwekee mabano neno huruma. Ni kongamano la huruma analo lifanya gwiji hili la dua Afrika Mashariki na Kati, na sisi kama wana Firdaus TV tunakuletea mubashara kabisa kazi kubwa anayofanya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kupitia dua zake kubwa kabisa, dua zake adhim, dua zake mustajaba kabisa kutoka kwa gwiji hili la dua Afrika Mashariki na Kati. Wana Mgeni Nani wanafanywa mambo makubwa kabisa, wanafanywa vita nzito kabisa, wanaagana na matatizo yatokanayo na masuala mazima ya kichawi, ya kishirikina na mambo mengine tofauti tofauti. Watu wa aina hii ambao wanajitokeza kila iitwapo leo, ujue kila siku basi mambo yanaenda kuwa mazuri, kwa sababu jana sio leo na juzi sio jana. Basi ujue mambo makubwa kabisa yanafanyika, na sisi kama Firdaus TV tunakuletea kazi kubwa kabisa inayoifanya Daktari mubashara kabisa kupitia channel yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Heri Mpinga Shari. Nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Vasha, director Vasha. Tunakuletea mubashara kabisa. Tupo na ndugu yetu kabisa Alhabibi Mungia, pia atakuwepo hapa kukujulisha mambo mawili matatu yatokanayo hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Waliofika maeneo haya, niko na mzee wangu hapa. Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Leo siku ya tatu au ya nne hapa katika viwanja hivi, bi maana tupo tangu Ijumaa. Wewe leo siku ya ngapi kuja katika viwanja hivi?
Mimi hapa siku ya pili.
Siku ya pili. Umeanza jana.
Mimi nimeanza jana.
Hali umeionaje ya mtoto huyu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa maana ya huduma yake anayoendesha, umeonaje?
Hali ni nzuri sana, wala hakuna tatizo, anaelezea mazuri na kuwakosoa wale ambao wanafanya mambo ambayo sio.
Ndio. Ndio. Mambo ambayo sio sawa. Jina hili la kujiita mume wa wachawi, sisi kama vijana wake, bi maana ya watumishi wake, tunaliogopa kweli kweli, lakini yeye kila anapokwenda anatembea kwa kifua mbele, anasema yeye ni mume wa wachawi. Wewe kama mzee wangu, jina hili unalionaje kujiita yeye kijana mdogo kama yule mume wa wachawi?
Naona anafanya mazuri.
Ndio. Pole pole.
Anafanya mazuri, anazungumza mazuri, wala hakuna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi pia tunafurahikia katika anayozungumza.
Ndio. Ndio. Katika anayozungumza, lakini eneo lako labda unaroishi na yeye bwana mdogo kuja kufanya vitu kama hivi, unaona ni kweli kabisa watu wabaya wapo, kwa maana ya wachawi, na huyu bwana amekuja kukomboa?
Ni kweli analolifanya, kwa sababu wabaya wapo, wazuri ni wachache tu, lakini zaidi wabaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wabaya wakikosolewa, si tunashukuru sana.
Ndio. Ndio.
Na si tunafurahi.
Ndio.
Na si tunataka aendelee akae karibu mwezi mzima.
Aendelee akae
Akae karibu mwezi mzima.
mwezi mzima, ile ratiba yake ya wiki aifute, akae mwezi mzima.
Mwezi mzima akae. Mwezi mzima.
Na mzee anasema Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri akae mwezi mzima, sio wiki tena kama ratiba yake inavyosema. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu, baadhi ya waumini mbalimbali waliofika maeneo haya, waliofika sehemu hii katika viwanja hivi vya Tazama hapa, na watazungumza wenyewe mambo mawili matatu ambayo huenda huwa labda wanakutana nayo au mengine tofauti tofauti. Mamangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Tupo tangu siku ya Ijumaa. Wewe siku ya ngapi leo upo hapa katika viwanja hivi vya Tazama?
Leo siku ya pili.
Leo siku ya pili. Na hali umeonaje?
Ndio. Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Ndio.
Kuna mazito labda, kwa sababu kila mtu ana mazito yake, labda masuala ya kichawi, masuala ya Kiswahili na masuala mengine, labda mwili wake mzito au familia au biashara. Wewe umekuja na lipi hapa labda?
Mimi nimekuja kifamilia.
Umekuja na mambo ya kifamilia.
Ndio.
Na dua za shekhe tangu jana siku ya kwanza ufike, umezionaje?
Namshukuru Mungu.
Mustajaba.
Ziko vizuri.
Sawa, shehe ana takriban kama wiki moja hivi, kwa sababu ili kongamano anasema kwa mujibu wa mwenyewe ni kongamano la wiki moja. Kwako wewe ungeomba akae kwa muda gani? Siku tatu, mbili au hiyo wiki moja inatosha?
Ongeza hata ziwe wiki 2.
Aongeze hata ziwe wiki mbili.
Ndio.
Basi nikushukuru sana mama yangu. Ndio watu wa hapa wanasema, wengine wanasema mwezi, wengine wanasema hata wiki mbili akikaa itakuwa si mbaya, itakuwa si vibaya. Lakini bado tunazungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika maeneo haya, wamefika katika viwanja hivi vya Tazama. Lakini pia kama hiyo haitoshi, siku ya leo kuna zawadi kubwa sana ambayo ataitoa hapa. Yeye mwenyewe tangu jana alikuwa ameshaitangaza pia. Tunazungumza na mama yangu hapa pia ambaye nimekutana naye maeneo haya. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Mzuri.
Habari ya biashara?
Salama.
Unazionaje dua za maeneo haya? Unazionaje dua za Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadri tangu Ijumaa kufika katika viwanja hivi?
Mzuri tu.
Ndio? Unasema?
Mzuri.
Nzuri. Sawa, umekuja na lipi labda? Kila mtu ana zito lake ambalo alikuja nalo hapa. Wewe umekuja na lipi?
Mimi na mambo mengi hata sijui nielezee lipi.
Mambo mengi. Mambo mengi sasa.
Mengi.
Sawa, lakini Sheikh Sharif Firdausi alitangaza jana kwamba kuna jambo ambalo kubwa anakuja nalo siku ya leo, ambapo anaanza rasmi kabisa dua zake, ile vita anaanza rasmi siku ya leo. Kwako wewe una lipi labda la kuzungumza?
Mimi nasubiri tu afike tuweze kujumuika.
Unamsubiri afike muweze kujumuika. Sawa, lakini ana jina lake, anajiita mume wa wachawi. Ili unalionaje kwa kujiita yeye kijana mdogo kama yule mume wa wachawi?
Nimekaa vizuri.
Limekaa vizuri. Limekaa vizuri kabisa.
Ndio kwa Wapo wengi.
mtaani, lakini wapo wa watu. Kabisa.
Wepo wapo.
Basi sawa, nikushukuru sana. Ndio wamama ambao wamefika katika viwanja hivi wanazungumza hivyo, wanazungumza kuwa wachawi na watu tofauti tofauti bado wapo na bado wanawatesa na bado wanawafanyia vitu vibaya ambavyo wanakutana napo huko mitaani ambapo huwa wanaishi. Bado tupo na bado tutaendelea kuwepo katika viwanja hivi. Wengine wanasema shehe akae mwezi, lakini pia wengine wanasema Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri akae wiki, na wengine wanasema akae zaidi ya wiki moja, itakuwa vizuri zaidi. Bado tutazungumza na watu waliofika maeneo haya na tutaendelea kuzungumza nao watu tofauti tofauti. Nimekutana na bibi hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzima? Hali?
Salama.
Tangu Ijumaa tuko hapa. Wewe leo siku ya ngapi huko katika viwanja hivi?
Mimi leo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza?
Ni kweli.
Ulikuwa wapi tangu Ijumaa?
Nilikuwa na dharura ndio
Ulikuwa na dharura? Unakaa unaishi mitaa gani?
Naishi Mgenani.
Mgenani hii hii. Sawa, au taarifa umechelewa kupata, umepata jana?
Taarifa nilipata ila nilikuwa na dharura, nilikuwa na mgonjwa, kwa hivyo sikubahatika kuja tangia kongamano lilipoanza.
Ukubahatika kuja. Lakini leo ukasema ngoja. Lakini taarifa ambazo Sheikh Sharifu amezifanya ulishapata pata huko mtaani tangu Ijumaa alivyokuja alifanya nini mpaka leo?
Taarifa nimezipata na maana leo nikaja. Kwa hivyo na mimi nikaja nisikilize.
Sawa, basi endelea kusikiliza na utabarikiwa inshallah. Ndiyo dada yangu huyu ambaye amesema yeye ndo kwanza amefika siku ya leo, na amefika kwa sababu taarifa ameanza kuzipata siku tatu nyuma, lakini leo amekuja ili apate na yeye hicho ambacho wengine wamekipata. Tunaendelea kuzungumza. Nimemuona mama yangu hapa. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Mzima? Sauti kidogo mamangu.
Mzima.
Kabisa au unaumwa?
Wala.
Uko vizuri? Kabisa. Sawa. Siku ya ngapi leo kuja wewe kwako hapa?
Ya tatu.
Siku ya tatu. Bi maana tangu siku ya Ijumaa. Tangu Ijumaa hupo. Sawa. Kichokufanya useme kwamba Ijumaa nipo na Jumamosi nitakuwepo na Jumapili pia nitakuwepo, kitu gani labda? Yaani usikate tamaa. Nini kimekufanya usikate tamaa?
Nifanye mpango hapa niwashe moto.
Tunaona mafanikio.
Naona mafanikio. Yapi labda? Unasema nilikuja na zito hili lakini sasa hivi naliona jepesi. Kitu gani labda? Mwili au kitu gani hasa? Unasema nilienda na zito hili lakini tangu aje Sheikh Sharifu nimeona kidogo kuna wepesi. Kitu gani?
Hata mwili, biashara.
Biashara na mwili pia. Sawa, basi nikushukuru, naendelea kuwepo hapa katika viwanja hivi mpaka Sheikh atakapofika. Bado tupo hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa, tuko viwanja vya Tazama hapa, tunazungumza na baadhi ya watu ambao waliofika maeneo haya katika kongamano hili, kongamano kubwa kabisa hili la huruma hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Naona mama zangu hapa, tutazungumza. Mama, salamu alaikum. Ujio wako mama, salamu alaikum.
Wa salamu.
Naona taratibu unaingia.
Ndio.
Heri lakini. Waitwa nani na unatokea wapi?
Heri tu. Naitwa Sharifa Abubakar, natoka Mgeni Nani.
Unaitwa Sharifa Abubakar. Tazama pale, Sheikh Sharifu anahitaji kukuona na anahitaji tuzungumze na watu ambao wanaokuja sasa hivi. Unaitwa?
Sharifa Abubakari.
Sharifa Abubakari, mkazi wa wapi?
Mgeni nani?
Mkazi wa Mgeni Nani?
Ndiyo.
Tangu lini upo hapa Bi Sharifa?
Niko tangu siku ya kwanza.
Tangu Ijumaa.
Ndiyo.
Hongera sana. Na lipi limekufanya useme kwamba sikati tamaa mpaka shekhe atakapoondoka?
Dua ni muhimu na dua ni mafanikio ya kila mwanadamu, na mimi naamini hilo.
Ndio. Unaamini hivyo?
Ndiyo.
Mashallah. Bi Sharifa anasema dua ni muhimu na dua ni mafanikio kwa kila binadamu. Lakini shekhe ana ile jambo lake la kusema kamata kamata, fukua fukua au fukuza wachawi. Bi maana huwa anajiita yeye ni mume wa wachawi. Hii unaionaje kwa upande wako na maeneo ya Mgeni Nani?
Ni nzuri kwa sababu wachawi hawana mafanikio kwa mtu ambaye alikuwa mwema.
Ndio.
Mchawi siku zote ampendelei mazuri mwanadamu mwenziwe.
Kabisa.
Ndiyo.
Na shehe aliuliza hapa kwamba mpo tayari kuzika? Kwa maana hata mama yako mzazi ukimwona mchawi uko tayari?
Kama yuko tayari kunizuru mimi na azikwe, niko tayari.
Eh?
Ndiyo.
Hata akiwa mumeo.
Na sawa tu.
Umegundua mumeo mchawi leo?
Sijagundua.
Na kwa mfano ndo umegundua mumeo mchawi, uko tayari azikwe?
Kwa sababu yeye ana maendeleo kwa mtu yoyote.
Kabisa mama.
Ndiyo.
Basi mama, nikushukuru na nenda kaendelee na dua mama. Ndio, ni baadhi ya wakina mama ambao wamefika hapa katika maeneo haya ya viwanja vya Tazama hapa. Nakutana na dada yangu mwingine anakuja katika viwanja hivi vya Tazama. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Hongera, naona unakuja na binti yako hapa.
Ndio.
Safi sana. Kipi ambacho kilichokuvuta hasa? Siwezi kuacha familia yangu, siwezi kuacha watoto wangu na kwenda kwenye dua.
Na matatizo yangu yanayonisibu.
Matatizo yako yanakusibu. Una mazito yanakusibu.
Ndio.
Na shekhe, umeonaje akipanda pale anazungumza, anawazungumzia wachawi, anawasema wachawi, na wewe na matatizo ambayo yanakusibu na mazito yako, unaonaje kuhusu mada za shehe ambazo huwa anazungumza pale juu?
Natamani na mimi, natamani kwanza nionane na muhusika, na mimi na shida zangu, natamani shida zangu ziishe.
Unatamani ile dua ya mtu mmoja mmoja, unatamani uonane yeye mwenyewe.
Sana sana ndio kilichonileta.
Ndio kilichokuleta. Basi sawa, inshallah. Kwa mujibu wa shekhe, uwaga hawezi kuacha mtu na matatizo yake. Bimaana ukitaka kuonana naye basi utaonana naye na utazungumza naye yeye kama yeye mkiwa faragha. Lakini kuna swali ambalo nilikuwa natamani sana kukuuliza dadangu. Nilikuwa natamani sana kukuuliza dadangu. Tangu Ijumaa mpaka leo, sawa una mazito mengi, lakini tangu Ijumaa mpaka leo haujaona wepesi wowote?
Sijaja, ndo kwanza leo nimekuja.
Na kwanza leo ndo unaanza kuja.
Ndio.
Kwa nini umeanza kuja leo na kama umechelewa? Kwa sababu tumeanza Ijumaa.
Nilikuwa na udhuru kidogo.
Ulikuwa na udhuru kidogo. Lakini habari zake umezisikia sikia?
Sio sana.
Sio sana. Ndio umekuja leo rasmi sasa.
Ndio.
Basi karibu sana na utabarikiwa na dua utapata na maumivu yako.
Utaratibu wa kuonana na shehe ukoje?
Utaratibu kaa hapa utaupata utaratibu. Wewe kaa utapata utaratibu wako na
Maana na kimuhemuhe na kuonana naye na matatizo sana.
una matatizo mazito. Basi bimana umeonana na chaneli yake kwanza kabla ya yote, shekhe anakuona kwa sababu anakutazama pale. Na kama una kimuhemue basi tutakupambania, utaonana naye, usijali.
Sawa. Inshallah.
Haya, sawa. Kaa hapo. Ndio ni dada yangu au mama zangu ambao wamekuja hapa katika maeneo haya ya viwanja hivi vya Tazama hapa, viwanja vya Tazama maeneo haya ya Mgeni Nani, ambapo wamekuja kupata dua mbalimbali kutoka kwa gwiji Gogol Bahali. Watu wengi hupenda kumwita hivyo Gogol Bahali, bimaana ya fundi wa madua, yani yeye anaelea na madua tu. Ni mtu ambaye amebarikiwa, amepewa karama nzito sana, amepewa kipawa kizito sana katika dua zake anazozifanya huwa ni mustajaba kabisa. Wengi wamefanikiwa na wengi wamebarikiwa na dua zake ambazo yeye huwa anazifanya. Yeye huwa anazifanya makubwa sana, vitu vikubwa sana ambavyo huwa anavifanya yeye Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ni mambo makubwa kabisa ambayo huwa anayafanya sehemu tofauti tofauti. Kumbukwe kuwa ametokea sehemu tofauti tofauti kama pale Tanga, Singida, Bukoba na pamoja na Shinyanga, kote huko ametoka kufanya mambo makubwa, ametoka kufanya vita kubwa sana. Mpaka sasa hivi tuko hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa Mgeni Nani, maeneo Mgeni Nani, na wengi sana wamebarikiwa na wengi wanaendelea kubarikiwa na dua zake kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri Gogol Bahali ili kutokea hapa hapa Tanzania. Lakini pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment pia. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Director Vasha Kono la Jini, ndio hupenda kuitwa hivyo na wengi ambao amewafanyia mambo mazito kabisa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wabillahi tawfiq.
Mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ukiwa huu ni muda mzuri kabisa, muda wa jioni, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9, ikiwa leo ni siku ya tatu ya kongamano letu hili la huruma ya Mwenyezi Mungu. Crew nzima Firdaus TV tuko hapa kwa ajili ya kongamano hili la kukomboa familia, na muda huu ndio muda ambao Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri anafika kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuendeleza yale mapambano ya kukomboa familia. Kumbuka kwamba tuko eneo hili la Mbagala Mgeni Nani, ambapo takriban siku ya tatu leo tuko hapa kuhakikisha kwamba majambo yote haya yanaendelea katika viwanja hivi vya Mgeni Nani hapa Mbagala. Nikwambie tu wakati wa Mungu Ndio wakati sahihi katika viwanja hivi, na kama hivi ambavyo unaona huyu ndo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na upande wa ulinzi ukiwa umesimamiwa vyema na Captain Gamba akiwa anahakikisha kwamba Sharifu muda wote yuko kwenye mazingira salama, mazingira yaliyo mazuri, akiwa kama guard 1. Guard 2 yuko Captain Gamba, kwa pamoja kuhakikisha kwamba Sharifu muda wote anakuwa kwenye mazingira yaliyo mazuri. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu, na sasa ndio gari inasogea katika viwanja hivi vya mgeni nani hapa, na huyo ndo Captain Gamba guard 2, kuhakikisha kwamba na yeye mara tu baada ya kutoka kuangalia mazingira yalivyo, mazingira yakoje, wako tayari sasa kwa ajili ya kuingiza msafara wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nirejea kukwambia hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kongamano hili ambalo takriban siku ya tatu leo linaendelea viwanja hivi, moto ukiwa tayari umeanza kuwashwa. Wachawi kama ilivyo ada na utaratibu wao wanamfuata daktari. Dokta, we mtoto wewe unataka nini? Hebu tuachie watu wetu, tuachie watu wetu. Dokta anasema lengo langu mimi ni kukomboa familia, kukomboa familia, kuwakomboa watoto. Dua kubwa zinafanyika hapa, lakini mwisho yote itafanyika dua maalum ya kuiombea amani nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea shifa mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuwaombea watoto wote ambao wanadondoka mashuleni. Dua zote hizi zitaongozwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Msafara ndo huu ambao unaingia. Narejea kukwambia hili ni kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hivi lengo ni kutekeleza ahadi zake. Kwa hiyo niwaombe watu ambao tunakuja tuchukue nafasi zetu haraka, ili shehe akishuka katika gari moja kwa moja aweze kuendelea na ratiba na kumalizia pale mahala alipoanzia jana.
Na kama hivyo ambavyo unaona mtazamaji wa Firdaus TV, bado taratibu, watu wakiwa ni wengi kweli kweli, walio mbali wanazidi kusogea, waliokaa wamezidi kukaa vizuri ili
Kwa naomba watu wote tuliokuwa pembezoni pembezoni huko tuje tuingie kati. Kina mama mahala kwenu ni hapa kati, na kina baba ndio upande wangu wa mkono wa kulia.
kufuatilia kile ambacho wameambiwa. Lakini kauli ya jana dokta wakati anazungumza aliwaambia hakikisheni wa mama mmevaa majeje, mmejihifadhi vizuri, maana hali inayokutokea hiyo sio hali yako, umekwamishwa.
Kwa hivyo kama umekuja kwa ajili ya dua, hapa ndo mahala pako, lakini unapokaa pembeni pembeni huko, si mnaona majini yanavyotolewa tolewa hapa, yanarukaruka yanakwenda huku na kule, lisije likakuvaa huko ulipo, alafu pia tutaweza kudili na wewe, utadili na watu ambao tuko nao hapa, kwa kuwa hawa ndio watu wetu waliokuja kwa ajili ya dua.
Na hiki ndicho ambacho kinafanyika. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa taratibu anaendelea kusogea eneo hili, na pindi tu atakaposhuka hapa, basi utaratibu mzima tutakuwa tuko nao pale jukwani, Dr. akiwa amefika katika eneo hili. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Lakini ukiwa nje ya huko, wewe utabaki na hayo yatakayokusibu huko.
Kamera ikiwa imesimamiwa vyema na director Vasha.
Kwa hivyo inshallah, muda huu naomba tusimame ili tuweze kumpokea shehe akiwa anashuka na kuingia katika viwanja hivi.
Mimi ni Alhabibi Mungia kuhakikisha kwamba namshusha vyema Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika eneo hili, na matangazo haya akiwa yanatolewa na mwenyekiti wa jukwaa Sheikh Mkumba kwamba sasa wametakiwa watu wasimame, na watu wanaposimama ni kwamba ndio muda mwafaka wa kumteremsha Dr.
Funika ushungi wako vizuri, hakikisha nywele zako hazionekani, hakikisha mabega yako hayaonekani.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Haya ni kwa uchache, ni dakika chache hizi za kumteremsha Dr.
Shehe anashuka na kwenda kuchukua nafasi yake pale.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika eneo hili. Nyiradi zitaendelea hapa, na kama hizo ambazo unazisikia basi tusikize nyiradi kwanza.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli Muhammadi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
Sharu Ahmad wa dinu man bada bihi.
Allahumma salli ala Muhammad. Na mtazamaji, ni matangazo haya moja kwa moja, matangazo ya moja kwa moja kutokea viwanja vya Mgeni Nani hapa Mbagala, ambapo kongamano kubwa kabisa la huruma ya Mwenyezi Mungu linafanyika katika viwanja hivi. Sauti unaisikia ni sauti ya Alhabibi Mungia, nikiwa sanjari na wenzangu tukiwa tuko vyema kabisa. Nyuma ya kamera yuko director Vasha sanjari na Heri Mpinga Shari, kamera number 1. Lakini katika kurusha matangazo yuko ndugu yangu Awadhi pale kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunashirikiana vyema kuhakikisha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.